Hello, naitwa Amri Mwingwa wa Amri TV Online na hii ni Amri TV. Leo tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi mbalimbali ambavyo tunajifunza lugha ya Kiingereza. Na leo tumeandaa kipindi mahususi kwa ajili ya kuendelea ku brainstorm akili tuweze kufanya vizuri katika kujifunza lugha hii ya Kiingereza. Sasa leo tunajifunza jambo moja muhimu sana, na jambo lenyewe ambao ni mada yetu kuu ni kwa nini tunajifunza matamshi ya lugha ya Kiingereza. Why do we need to learn pronunciations in English language? Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa to take time ya kujifunza jambo hili kwamba maneno haya yanatamkwa hivi, na watu wengi huwa wanasisitiza jifunze matamshi, jifunze matamshi, jifunze matamshi. Sasa why do we need to do this? Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana ambacho leo tutakwenda kukiona. Sasa kwa nini tunajifunza matamshi? Zipo sababu mbalimbali, tutazitaja, lakini kwanza unatakiwa kufahamu kuwa sisi wazungumzaji ambao Kiswahili ndiyo lugha yetu ya kwanza, yaani Kiingereza si lugha yetu ya kwanza. That English is not our first language. We speak Swahili as our first language. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze matamshi ya lugha ya Kiingereza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumezaliwa katika background tofauti tofauti. Wengine tumezaliwa tukiwa tunazungumza Kisukuma kama lugha mama, tukiwa tunazungumza kama lugha ya kwanza. Lakini pia wengine tunazungumza Kizigua kama lugha ya kwanza, wengine tunazungumza Kihaya, wengine tunazungumza Kipare, wengine tunazungumza Kiswahili as our first language. So the issue is, why do we need to learn English language pronunciations? Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuzingatia hapa ni kwamba we need to learn pronunciation in English just because the grammar of language, English language, si kama ile grammar ya Kiswahili, kwa sababu namna matamshi yanavyoandikwa, maneno yanavyoandikwa si sawa na maneno yanavyotakiwa kutamkwa katika lugha ya Kiingereza. Kwenye Kiswahili tunapoandika neno, let's say neno mama linatamkwa kama MAMA, si ndio? Linakuwa mama. Mapigo ya sauti yote yanafuatana na jinsi yanavyoandikwa. Lakini ukija katika lugha ya Kiingereza unapotamka neno mama ni mother. So the word mother ni kwamba linatamkwa tofauti na lilivyoandikwa, kwa sababu lina M, O, T, H, E na R mwisho. So unavyoona hizi zinavyoandikwa ni tofauti na zinavyotamkwa. Let's say a word union. Neno union lina U, N, O, N. Let's say ungelitamka kwa lugha yetu sisi Waswahili tungesema union. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba tunatakiwa tujifunze matamshi yale just because namna yanavyotamkwa yale maneno katika lugha ya Kiingereza sivyo hivyo yanavyoandikwa. Consider neno ambalo ni European kwa mfano. Neno European linaanza na EU alafu inakuja R, si ndio? Sasa neno European naona kuna combination, muunganiko wa hizo silabi hizi mbili, silabi E na U, si ndio? Lakini inatamkwa kama sauti moja, a single syllable pronunciation. Inatamkwa kwa pigo moja la sauti U, lakini ni E na U. You see that? Hii inathibitisha kwamba tunatakiwa tujifunze English words pronunciation. So, the issue is hutakiwi kuchoka kufanya pronunciation. Unatakiwa ujifunze siku na siku. Lakini jambo lingine, tunatakiwa tujifunze pronunciation just because we need to be understood. Tunapokuwa tunafanya conversations, tunatakiwa tuelewane. Na tunaelewana vipi? Tunaelewana kama maneno yetu yanasikika vizuri. Kama maneno yetu na mzungumzaji tunaongea naye, pronunciation zetu zinakaribia uhalisia ule.
Kwa tunahitaji uhalisia wa matamshi ili tuweze kuelewana. Lakini vile vile ukiweza matamshi ya lugha mpya, the second language pronunciation like English, ina maana kwamba you are comfortable speaking to any person just because you are sure that the words that you are going to speak are correctly and perfect. Anakuelewa. Lakini hii haimaanishi kwamba usipokuwa na lugha ile ya matamshi exactly natural ya lugha ya pili ambayo unajifunza kwamba hutaeleweka. No, that's not true. Kwa sababu in English language there are different dialects. Tunapoongelea dialects tunaongelea subdivision that deviate from the main language, kwamba tuna Kiswahili hichi, lakini Kiswahili hicho standard kuna Kiunguja ambacho kinazungumzwa Unguja, lakini Tanga kuna Kiswahili ambacho pia kimedeviate from the main language, lakini kuna Kisukuma la ambao wao wanakaza maneno, nilikujaga, huwa ninakulaga, umeona, ninakulaga. It's a subdivision that deviate from the main language, but it doesn't mean that we are not understanding each other. Kwa hiyo English the same. English language kuna dialects mbalimbali, Nigerian dialect, British dialect, American dialect, lakini hawa watu wote wanaelewana. So tunatakiwa tujifunze ili tuweze kuwa natural, tuweze kukaribia matamshi mazuri yale ya first, second language ambayo tunaelewa tunajifunza. Kwa hiyo kwa mfano tuongelee Marekani. Marekani wapo wa Marekani ambao wanaongea, kuna ile Black American English ambayo anaongea mtu kama Barack Obama. Ukiangalia ile English anaongea Obama kidogo kuna tofauti fulani na English anaongea Trump au rais wa Marekani wa sasa. Kwa hiyo rais wa Marekani wa sasa Biden. Kwa hiyo unaona utofauti namna anavyopiga sauti Barack Obama na Black Americans wengine ni tofauti kidogo na ile Kiingereza cha pale ndani, just because it's a diversion that deviated from the main language. Kwa nini? Kwa sababu kuna makundi, clusters, kwamba watu wa kikundi hicho eneo hili wanaongea hivi, watu wa kikundi hicho wanaongea hivi, kwa sababu ya aina ya watu wanaoshirikiana nao na mwingiliano wa mataifa na watu na watu inasababisha matamshi yasiwe natural. But the issue is, how do we pronounce the standard language? Je, ile standard language je, tunaipronounce kama inavyotakiwa? Hicho ndio kitu tunaendelea kujifunza. Sasa tusichoke kujifunza. Mambo matatu hayo ambayo ni muhimu sana katika kujifunza Kiingereza. Kwanza, Kiingereza kinavyoandikwa si kinavyotamkwa. Lakini pili, ukijifunza pronunciation unafanya kurahisisha mazungumzo. Lakini tatu, unapojifunza matamshi unakuwa comfortable kuongea na mtu yeyote kwa sababu una uhakika wa matamshi yako. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza subscribe button na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zaidi. Asante.